Da, mwanzo sikuwa na hela, lakini nilikuwa na amani. Lakini sasa napata hela sabra sina amani.
Nifanye nini mimi? Nirudi kwenye maisha yangu ya mwanzo au niendelee na hii kazi?
Kula kwa mama ntilie, kodi, maisha ya shida, lakini angalau nilikuwa najua naishi maisha gani.
Amina,
Naomba tuonane.
Sawa, tutakutana.
Amina is active. Keep tracking. D47 still hasn't made her decision, but she's already starting to change. Keep tracking her.
Rachel, lazima umpate Amina.
Mbona ghafla hivyo?
Kwa sababu Amina ana kitu tunachokihitaji.
Rachel, Amina hawezi kuondoka sasa. Tumemfuatilia muda mrefu na ana kitu muhimu sana kwetu.
Na kama akikataa kuendelea?
Basi
Bado ana wasiwasi sana na tayari ameanza kuogopa.
Hofu si tatizo, tatizo ni akianza kuuliza maswali mengi.
Na JJ?
Tunamfuatilia pia.
Bado ana wasiwasi sana na tayari ameanza kuogopa.
Hofu si tatizo, tatizo ni akianza kuuliza maswali mengi.
Na JJ?
Tunamfuatilia pia.
He's here.
Samahani kwa kukusumbua, tutakuwa namba na kupigia lakini hupokei.
Hapana, nisamee, nilikuwa busy kidogo.
Sawa, lakini unaonekana una mawazo.
Hapana, nipo normal tu. Nahitaji kuondoka.
Amina, nahitaji tuongee.
Kuna nini tena, Rachel?
Situation imebadilika.
Amina, hapa si salama tena. Una maana gani? Kuna watu wameanza kukufuatilia.
Nahitaji uondoke hapa kwa muda.
Kwani situation ni kubwa hivyo the?
Watu waliokuwa na jana bado wanakutafuta.
Rachel, hawa watu ni kina nani hasa? Nilikuambia Amina, usiulize maswali mengi. Kwa sasa, jua tu kuna watu wanakufuatilia.
Kuna sehemu nataka nikuonyeshe. Wapi? Siwezi kuingia tu. Baada ya kuona hiki kitu, utatoa jibu lako. Ukikubali kuendelea, hii nyumba itakuwa yako.